Kuna mambo machache ambayo natamani kuwaomba wanahabari muweze kutusaidia kama nchi, kwa sababu kundi la wanahabari ni kundi moja muhimu sana, zaidi ya sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Nyinyi ni watu muhimu sana jamani, wanahabari. Sasa katika kuadhimisha kilele cha siku yenu ya wanahabari, kuna mambo machache ambayo tunawaomba muweze kuyafanya kutokana na umuhimu wenu. Uhuru huu wa wanahabari Tanzania, uhuru huu wa wanahabari Zanzibar, tuutumie katika kuandika makala ambazo kwamba zitagusa yale maeneo ambayo kwamba yanatukwaza kama Wazanzibari, kama Watanzania. Hilo ni waombe sana. Tuandike makala ambazo kwamba zitagusa udhalilishaji wa kijinsia, udhalilishaji wa watoto, ulawiti na unyanyasaji wa namna nyingine. Tuandike makala ambayo kwamba zitatoa elimu kwa jamii ambayo itapelekea kupunguza matatizo haya. Lakini katika kuadhimisha siku ya uhuru huu wa habari, tutumie kalamu zetu vizuri katika kueleza habari za maendeleo endelevu ya nchi yetu. Tuandike habari kuhusiana na uchumi wetu. Luckily enough, Zanzibar sasa tunazungumzia uchumi wa buluu. Tuelimishe wananchi juu ya umuhimu wa kutumia rasilimali za bahari katika maendeleo endelevu ili ziweze kubaki na ziweze kutuendeleza kama nchi. Tutumie kalamu zetu vizuri, waandishi wa habari, katika kuandika makala ambazo kwamba zitatoa elimu juu ya kuacha masuala ya rushwa, juu ya athari za rushwa katika jamii. Tutumie kalamu zetu vizuri katika kuandikia utamaduni wetu ili wageni wetu wanapokuja waweze kutujua. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini pia kwa upande wetu, wadau mbalimbali wa taasisi mbalimbali, kuna changamoto ambazo wanahabari wanazungumzia. Kuna shida ya upatikanaji habari. Tukiwa kama vyanzo vya habari, tuweze kutoa ushirikiano kwa wenzetu waandishi wa habari ili waweze kuihabarisha jamii juu ya mambo mbalimbali ambayo kwamba yanawahusu. Tulioko kwenye taasisi za umma, jamani, tutoe ushirikiano kwa sababu habari zinahitaji sosi. Sosi zilizokamilika ndo zinakuwa ni habari. Kwa hiyo tuwape ushirikiano katika kutoa taarifa mbalimbali ambazo kwamba zikiletwa katika jamii zinaweza zikachangia katika maendeleo ama ukuaji wa nchi yetu.